Leo hii Diamond Platnumz amefanya watu wengi waongelee jambo hili ambalo linaendelea hadi sasa hivi. Unajua jana wimbo wa Ololufemi umetolewa video rasmi kabisa, na ni jambo ambalo kila mmoja alikuwa anasubiri kwa hamu sana kuona kwamba video hii itakuwaje, kwa sababu mara ya kwanza alionekana Zuchu anacheza pale na Diamond Platnumz na vitu kama hivyo hivyo. Siku ya jana kila Mtanzania alikuwa anasubiri kuona kwamba video hiyo pengine Zuchu ataweza kuonekana na mambo yatakuwa vizuri zaidi. Lakini cha kushangaza kuna mabadiliko ambayo yalitokea na msanii Diamond Platnumz ameonekana na huyu hapa mrembo, na hilo ndio jambo ambalo hadi sasa hivi linaongelewa kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea pengine Diamond Platnumz pamoja na huyu mrembo. Bana, kuna video mbalimbali ambazo Diamond Platnumz amezipost kupitia Snapchat, na utaona namna ambavyo Diamond Platnumz amezipost kama video 5 10 hivi, na video hizo zinaonyesha ukaribu ulioonekana kati ya Diamond Platnumz pamoja na huyu mrembo, na inasemekana kwamba ukaribu huu si wa kawaida, na tunamjua vizuri kabisa Diamond Platnumz kawaida yake ni vipi. Unakumbuka vizuri ule wimbo wa Jeje? Inasemekana kwamba yule mwanamke ambaye amecheza mule ndani na ndiye alikuwa chanzo kikubwa kabisa cha Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna kuachana, kwa sababu huyu dada alikuwa karibu sana na Diamond Platnumz, na this time kuna huyu dada ambaye amecheza wimbo huu hapa mpya ambao umetoka jana, na namna ambavyo alikuwa anamwangalia Diamond Platnumz, lakini pia namna ambavyo Diamond Platnumz alikuwa anamwangalia, ni wazi kabisa kama wamependana. Na issue ambayo imetushangaza zaidi sisi wa Tanzania ni vile ambavyo Diamond Platnumz alikuwa anamshika sehemu yoyote ambayo huyu dada alikuwa tayari kushikwa, na hilo ndio jambo ambalo kila mmoja anasema Zuchu kweli ana moyo. Leo hii Zuchu akaangalia huu wimbo na anakutana na video mbalimbali ambazo Diamond Platnumz ameziposti Instagram zikionyesha anamshika huyu dada. Ni jambo ambalo kiukweli kabisa katika mahusiano ya kawaida lazima uweze ukaumia, na ni jambo ambalo linaumiza sana. Ndio maana Watanzania wengi wanasema huyu dada pamoja na Diamond Platnumz lazima kuna kitu ambacho kitaweza kiendelee baada tu ya kutoa shooting hii hapa ya Ololufemi. Bana, hapo chini hebu niambie mawazo yako na maoni yako baada ya kukutana na video hizi mbalimbali za Diamond Platnumz akiwa karibu kabisa na Ololu, na watu wengi wanasema hapa lazima kuna kitu ambacho kimetokea, na kama hakijatokea basi kuna kitu lazima kitaendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na huyu mrembo. Bana, nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana na uwe na siku njema.